Bana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika siku hii ya leo basi ameamua kuweka wazi kwamba kama mtashindwa kuniheshimu basi mnitenge. Ameandika kwamba ukishindwa kuniheshimu nitenge. I'm doing this on next level, another level. Nobody tangu uhuru, troublemaker, the real messy on the last slide. Your Konshens J Keys akaeka emoji ya world, link on the bio. Ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize katika kipindi hichi hapa ameweza kuachia akiwa ameshirikishwa na J Keys pamoja na Konshens. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kupitia mziki ambao basi mziki huo umeweza kuwakutanisha watu hawa tena kwa mara nyingine tena. Maana Konshens katika mwaka jana waliweza kuachia ngoma inaitwa Weed Language, na mwaka huu basi Harmonize pamoja na Konshens kwa mara nyingine wameweza kukutana tena katika ngoma hii. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kupitia platform tofauti tofauti. Harmonize kupitia ngoma hii basi anazidi kujizolea umaarufu mkubwa kwa sababu kupitia video pamoja na audio ambayo imefanyika, Harmonize ameonyesha ukubwa wa uandishi katika swala zima basi la lugha ya Kiingereza. Kiukweli sikutegemea kama Harmonize anaweza kuandika ngoma ya Kiingereza na ikawa na melody nzuri kama ile. Nilikuwa nime expect kwamba Harmonize uandishi wake utaishia kwenye Kiswahili tu, lakini kwa hivi sasa ameenda kuwa prove wrong watu wengi sana kupitia ngoma hii, na ameandika uandishi wa kipekee. Ameua ndege mbili kwa wakati mmoja. Harmonize the best of the best. Yaani ni moja kati ya waandishi wazuri ambao tumejaliwa kuwapata hapa nchini Tanzania wanaofanya vizuri siku hadi siku, na asikwambie mtu. Katika video pia ni swala la muda tu. Harmonize kupitia swala zima la kufanya video kali, basi sasa hivi amezidi kuibuka na anainua hisia nyingi za mashabiki tofauti tofauti, kwani amekuwa akifanya video za tofauti hapo kipindi cha nyuma. Eh bana we, Harmonize the best of the best, yani tunaye msanii ambaye anakuja kwa kasi sana. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.